Kwanza niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana. Na niseme asante pia kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Niseme hivi, kifo cha Albert Ojwang hatutaiachilia ipite hivyo hivyo, tutaiongelelea. Yaani kama ndo kuuawa, kwa sababu tunaongelelea kifo cha huyu kijana, basi wacha iwe hivyo. Hatuwezi tukaendelea kuishi kwenye nchi ambayo kuna watu wanachukulia nchi kama yao and wanaweza wakafanya chochote ambacho wanataka. Mtu anaweza kaa kwenye ofisi Nairobi na akatuma vijana moja kwa moja kilomita 800, yani nendeni mkamlete huyu jamaa, 400 kilomita kuenda, 400 kilomita kurudi, afu mnakuja kumuua Nairobi, afu hamtaki tuzungumze. Hiyo haitawezekana, na sidhani kama nchi inatakiwa kuendeshwa hivyo. Nimeona wanajaribu kubadilisha sasa vitu ili sasa tusimtaje William Samoei Ruto. Sikilizeni vizuri nyie bloggers wa serikali, tutapigana hapa mpaka mwisho. There is no way kwenye nyumba mtoto amekufa. Sawa, mnataka kutuambia eti kuna mandugu ambao wamemuua ili bwana jina la baba naye iharibiwe. Then kufikia sasa hivi baba mwenyewe hajazungumza. Si yeye mwenyewe aseme huyu mtoto ameuawa na ndugu yake fulani hapa na sio poa, na tutachukulia huyu muuaji hatua 1 2 3, tutafanya ABCD. Mbona hiyo haifanyiki? So lazima tutamtaja William Samoei Ruto kwa sababu ndo baba wa taifa. So there is no way anaweza kahepa his story. Hiyo kitu ambacho anajaribu kutuambia haitawezekana. Now, Gordon Opio, hey, sisi sio watoto wadogo na tunajua mnajaribu kubadilisha story. Huyu ni blogger wa serikali anasema, I have written a very long post for the intellectually strong people to read and digest. Now let me summarize it for the general public. A small group of tribalists still working with the system is doing everything to tarnish the image of the president. After seeing that the Luo nation is turning to Ruto en masse, they pick a young, hardworking Luo man and kill him in Nairobi. The intention of the tribalists is to turn the tide against Ruto. They have been killing Luos every time they feel politically scared, and the killing of the young, hardworking Luo man is part of the scheme to charge Luos emotionally. In the 60s, they did it and succeeded. But in 2025, we can see through their scheme. Killing Luos to charge the ground scheme will not work this time. All those that killed Wuod Luo will be brought to book. Acheni uongo wenu. Yaani, Ruto si ni president? Kwani anaweza kawa na wadogo zake ambao wanaweza wakafanya mauaji hiyo design, alafu wanaenda nayo tu inaisha, we sympathize and move on. No, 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 no. Msijaribu kuleta mchezo bana kwenye kitu ambacho ni serious. Tuko serious na hii issue na tunataka kujua ni kitu kipi kilifanyika. Acheni hizo mchezo zenu. Anyway, before niendelee, niko Mumias na hapa Mumias nina siku 5, nimesalia na siku moja tu nirudi Nairobi. Mimi nawaomba ndugu zangu tusimame na hawa watoto. Hapa ni Shianda, Rise and Shine Children's Home. Hawa watoto, wakati nilipata simu kutoka kwa mama ambaye anawalinda, ambaye pia ni mmoja wetu hapa Double Updates, nilisafiri nikasema liwe liwalo, mimi nitahakikisha kama team Double Updates tumefanya kitu na hawa watoto at least tukitoka wawe wana smile, sio? So nilipofika shule sikujua ni kubwa hivi, and nikagundua hii kazi, mimi I'm telling you, sio rahisi. Hawa watoto hawana wazazi, ni mayatima, ni walemavu, wengine wana cerebral palsy, wengine wana autism. It's not that easy kukaa na hawa watoto, and anahitaji moyo wa kuendelea kupambana, kukaa nao, kuwalinda, kuwalea, lakini pia vile vile kupokea wengine. Na hii hatuwezi tukafanya kwa midomo tu kwamba unafanya kazi nzuri mama, unafanya kazi nzuri mama. Hapana, lazima tumsupport kwa njia ambayo hata yeye ataona kweli kuna watu wanasimama na mimi kwenye safari hii ambayo sio rahisi. So mama akaniambia, Double J mwanangu, mimi hapa shida kubwa ninayo ambayo ninayo ni swala la chakula. Na kwa upande wa chakula, kama tunaweza tukapata mchele, kama tunaweza tukapata mahindi, kwa sababu kwa tununue unga, tununue mahindi na siagwa, si ndio? Kama tunaweza tukapata maharagwe, hapo unajua una githeri, una mchele maharagwe, una ugali sukuma, una tayari kuna namna umesort moja mbili tatu. Alafu pia akazungumzia swala la usafi. Swala la usafi ndo tunazungumzia masabuni ya kufua. Hapo inatakikana masabuni kwa sababu hawa watoto ni walemavu. Mimi binafsi nina ndugu yangu ambaye ana cerebral palsy by the way, and ana umri mkubwa sana and bado hawezi akajisaidia, hawezi akafanya nini. Kwa hiyo most of the time unakuta anaweza akajisaidia pale pale, kwa sababu hawezi akakwambia kwamba nataka kujisaidia na nini na vitu kama hivyo. So unakuta hawa watoto walivyo wengi hivi wanajichafua, unaelewa kitu ambacho najaribu kuzungumzia mtazamaji wangu. So inakuwa ni vigumu sana ku maintain. Kwa hiyo lazima daily mnaosha hata sehemu zao za kulala, nguo zao, wana uniform na vitu kama hivyo mtazamaji wangu. So mimi naomba, bila kusahau kuna watoto wa kike hapa by the way ambao washafika umri alafu wanahitaji zile sanitary pads, and kwa wale ambao wanataka kusimama na sisi, I think hapo kwa sanitary pads kama kuna yeyote ambaye anaweza akajitolea, tutashukuru sana. So far so good, wale ambao tayari wamesimama na sisi. Wednesday ndo nitaenda huko live kabisa, mtaona kila kitu. And mimi nataka by the time tunatoka pale watoto wafurahie, waenjoy. Tumshike huyu mama mkono, tuwashike hawa watoto mikono, tuwasaidie. And mimi nina uhakika mambo yataenda vizuri sana. Tayari anafanya kazi nzuri, kwa nini tusimsaidie kuendelea kufanya kazi nzuri? Kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya only 20 bob, and the reason why I did that ni kwa sababu sometimes wengine wanataka kusaidia lakini hali inakuwa ngumu. So 20 bob mimi niliona inaweza ikaingiza kila mtu ndani na tukafanya hiyo challenge and tukafanikiwa kufanya kitu kikubwa sana pale Rise and Shine Children's Home, and naamini kila kitu kitakaa vizuri. Wengi huwa wanasahau, just do it right now. Kwa wale ambao wanataka, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way, ni kujitolea tu. Wewe mwenyewe unahisi acha nisimame na nyinyi, acha nisimame na hawa watoto, tuone ni kitu kipi tunafanya. 20 bob challenge, details ndio hizi hapa kwenye screen and I will appreciate. Asanteni sana. Na wacha tuendelee. Unajua, so nimejaribu kufuatilia viongozi wanazungumziaje hii story ya Albert Ojwang. Opiyo Wandayi kwa bahati nzuri alikuwa kwenye interview. Jamaa all of a sudden amekuwa tu jamaa fulani ambaye haeleweki. Yaani amekuwa jamaa fulani ambaye ni kama haoni kitu ambacho kinafanyika. Yaani ni kama yani sasa mpaka nashangaa Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Unajua Opiyo Wandayi alikuwa mbunge wangu by the way. Eh? Alikuwa mbunge wangu. Nataka uone kitu ambacho anasema hapa NTV. Imenishangaza sana.
As part of government, Waziri, today there's a lot of anger because of this death, arrests, and then unexplained death of Albert Omondi Ojwang. Picked up in Migori, brought to Nairobi, and then within a few hours, he's dead. And he's got head injuries. And the explanation from the police initially was, well, he hit his head on the wall. And then later, there's been interdiction of police officers. What's going on?
No, obviously, first and foremost, I must extend my condolences to the family and friends of the gentleman, the young man, Albert Ojwang.
Yeah.
And secondly, I want to appreciate the fact that as we speak, we are not privy to all the details surrounding his untimely or unfortunate demise. But having said so, it's also important to appreciate the fact that the government, through the National Police Service, has issued a preliminary statement that was done yesterday. Yeah, that is pending full investigations. That statement was issued as a preliminary measure because investigations, as I understand it, are underway. We can only then comment authoritatively once the investigations are complete. But I must also commend the police because as a first step, the IG of police has actually suspended the key officers within the service who might have been aware of the happenings or should have taken some action around the unfortunate demise of this gentleman. So what I can say for now is to basically appeal for calm as we await these investigations to be completed. Yeah, appeal for calm and understanding, yes, from all Kenyans, and especially the family and friends of this young man. Yeah.
I think, I don't know, I find the calls for calm are a little too little too late, because I think calm should have been exercised much earlier, don't you think? Whether it was by the police officers that arrested him, by the state in many incidences. I don't know, I feel like it's a bit A bit too little too late to call for calm. No?
Usually, when such incidents occur, they evoke a lot of emotions, naturally, and until and unless you get to understand the circumstances, first and foremost, surrounding his arrest and how eventually he met his death, is going to be very difficult to comment. Yes.
Okay.
Yeah, with authority.
Well, yeah, we'll continue to follow the story.
Wandayi anatuambia mambo ya calm wakati mtu analala huko City Mortuary aliuawa. Do you know, mimi hata kwanza nikionaga watu wanafanya investigation kwa sababu mtu amekufa, nashangaga tu hawa watu wanafanya nini. Watu hawa watu wanafanya kwa sababu hawatawahi kukupea kitu ambacho wewe unataka. Si wewe unataka ionekane kama DIG, Deputy Inspector General Lagat ambaye hataki kutajwa, anatajwa. Si hiyo ndio wewe unataka kusikia kwamba DIG ndo aliua, ndo alitumana watu wamwendee. Si unataka kusikia hiyo, lakini they won't tell you that. Si nimemsikiliza IG mwenyewe akifanya interview na mimi niliwaambia huyu IG asipo resign ataishi kwa wasiwasi sana, by the way. Ataishi yani sio kwa amani. Ataishi lakini sio kwa amani, mimi I'm telling you. Eti anasema hata yeye pia ana deserve kuwa protected na nini. No, wait, bro, you can't protect that person right now. Huwezi ukazungumzia protection ya DIG sasa hivi as much as anatakiwa kukuwa protected, sikatai. Lakini kuna mtu tayari amefariki hapa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Acheni mambo yenu. Mimi nataka muone Inspector General Kanja anavyojiingiza kwenye mafuta moto. Alafu DIG mwenyewe aongee. Si DIG mwenyewe aongee, si ndio yeye ndo alipanga watu wamwendee ule kijana. Si yeye aongee, mbona Kanja ndo anaona? Huyu Kanja naye sijui yukoje sasa. Mbona anaingia kwenye matatizo ambayo sio yake? Sawa, yeye ndo mkubwa wa polisi anafaa kuongea. But huyu ndo analeta shida hapa. Huyu si ndo alitumana? Or kama sio yeye nani alitumana basi tuambieni nani alitumana. Na waliotumana walimfanyia nini huyu kijana? Ah, no, no. Acheni bwana mambo yenu. Yaani mtatuua wote msipochunga. Kwa sababu sasa this is wrong. Ruto mwenyewe yuko wapi? Anafaa kuongea. Tunataka kusikiliza kutoka kwa yeye, ndo baba wa taifa, yeye ndo rais wetu. Yeye ndo rais wa taifa hili hapa la Kenya. Anatakiwa mbona ananyamaza?
So this morning, we are here at Central Police Station because of the issues that all of us are aware of. And with me, I have the two DIGs, Mr. Langat and Mr. Masengeli, and also the Deputy DCI. And we are also accompanied by the chair of IPOA, Independent Police Oversight Authority, because they are the ones undertaking the investigations as mandated by the law. So I have a brief chronology of events that led to the death of Albert Omondi Ojwang. On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at occurrence book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody.
And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The National Police Service remains committed to upholding the rule of law, human rights, transparency, and accountability within the service. And we will provide all the necessary support to the independent investigative agencies in order to resolve this case, and we will provide further updates as the investigation progresses.
Na mimi nataka kuongezea hapo kwa Inspector General. It is wrong. It is wrong, narudia tena. It is wrong by this IG Douglas Kanja to indirectly, not even indirectly, okay, to interdict the junior officers instead of going to at DIG Langat, who is the main suspect. National Police Service is protecting its bright deputy from facing consequences. Yes, wanamprotect. Why? Why are they doing that? Kwa nini wanamprotect wakati yeye anahusika? Nyinyi, mimi hata nashangaa na nyinyi. Anyways, nakuja kwenu nyinyi watu wa broad based. Hapa hakuna mtu ambaye anawekwa hapa. Nikianza na Raila Odinga ambaye ni baba, ambaye ni kiongozi wa Luo Nation. When the known killer in Kasipul, the late MP Ong'ondo Were, was shot, na hakuna mambo ya kutwist twist mambo hapa. Every Luo elected leaders led by the Lord Owuor of Misery was at Lee Funeral Home, shedding tears and demanding justice. I remember very well, walienda pale Lee Funeral usiku, wanafanya press and they are like, "Hey, uchunguzi ifanywe, oh, sijui nini nini." I remember very well. Today, several hours after Albert Ojwang died under suspicious circumstances in police custody, not even his own MP has spoken. Why? Swali. Because Albert was just a young man whose only crime was demanding accountable leadership from a government that has turned our Luo leaders into praise and worship puppets. As his family mourns, the so-called Luo leadership remains silent because Baba is smiling. And so the entire community must pretend all is well. Insult me if you must, there is no problem. Kwa wale ambao I think wanataka kufanya hivyo. But remember this, eh? If you are killed like Albert today, not even an MCA will speak for you. Then we should just type rest in peace. No, we will not. Haki ya Mungu, we won't. Statement kutoka kwa Honorable Kennedy Ondiek. Ni uongo ama sio uongo? Wewe unadhani kitu kama hiki kikifanyika kipindi kile tulikuwa tunafanya maandamano ya sufuria, baba angenyamaza? Baba angenyamaza? Tuongee ukweli. You know the problem is not Raila working with Ruto. But the problem is how Raila is working with Ruto. Wanafanyaje kazi? Ni swala la praise and worship, ni swala la kwaya, or ni swala la kufuatilia huyu jamaa anafanya kazi vipi, nini anafanya vibaya, nini hafanyi vizuri, or nini anafanya vizuri. Kwa nini hawazungumzi sasa hivi hawa viongozi wa Luo? Wana pretend kwamba everything is okay. Na mengine ambayo yanasikitisha sana. I saw DCP, Deputy Party Leader Malala akiandika kitu kwenye ukurasa wake wa Facebook. Yani police brutality incident in Kakamega. You know, these things are just happening. Yani zinafanyika tu. Si kwamba zimesimamishwa hazifanyiki. Hizi vitu bado zinafanyika, mtazamaji wangu.
So police brutality incident in Kakamega. The Kakamega OCPD, a one Mr. Rotich. Umepata hiyo jina? Mr. Rotich and three other ununiformed, not uniformed, but uniformed, other uniformed officers trailed my vehicle and forced my driver to stop. Disappointingly, upon confirming I was not on board, they commanded him to drive to an unknown destination. When he refused, they assaulted him so severely using a gun pointer that he was left profusely bleeding. Instead of permitting medical aid, they detained him at Kakamega Central Police Station for hours. Na ndo mtu anakufaga hivyo. Only after his unlawful detention was he escorted by armed officers to Kakamega General Hospital for treatment. Shockingly, they attempted to destroy pictorial evidence on his phone, a crude attempt to conceal their actions to no avail of success. Polisi mnafanya vitu vya ajabu sana. Endeleeni tu. This is an unconscionable brutality by those sworn to protect us. Our nation sinks deeper into lawlessness. When officers become perpetrators, we will not be intimidated. We are formally filing a complaint with IPOA, Independent Policing Oversight Authority, and Police Brutality, hashtag IPOA, Police Accountability. Wanaifanya vizuri sana. And I don't know the reason why maafisa wa polisi mnatumika. Mbona mnafanya hivi lakini? Sisi ni mandugu zenu bwana. Wengine wetu tuna mafamilia, tuna watoto bwana. Sasa wewe unapotumwa ukuje uniue jamani, hata si ujifanye hata nimekimbia. Sasa ndo mambo gani ambayo mnafanya jamani? Kuua haileti, hakuna faida yake. Sijaona kama kuna faida kwenye kuua. Hakuna faida kwenye kuua ndugu zangu. So mimi nataka kwanza hapa tukimaliza nikupe audio, leaked phone call audio ya marehemu Albert Ojwang before auawe. I think watu wanatakiwa kuisikiliza ndo tumalize.
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Na?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndo wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Hmm?
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua
Sawa, Sheila, kesho tunaweza fika hivyo Central.
kama naenda.
Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni tutajua tutafika huko juu na Kevo pia ako huko.
Hmm?
Kevo pia ako huko. Moinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Hata nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe.
Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Mambo yanapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Hata kama sio utakam mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, wazi bro.
Sawa mzee. Hiza man, mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced this.
Ah, nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti. Oi, God damn it. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa
Hmm?
Sasa swali ni kwako wewe mwananchi wa kawaida. So leo inaweza ikawa ni Albert Ojwang, eh? Kesho inaweza ikawa ni wewe au mtoto wako. Now what do we do? What do we do? It's very simple. Lazima tuongee. Iwe post popote pale unataka kupost. Ongea, piga story, iongelelewe. Hii story lazima iongelelewe. They must feel kwamba yenyewe tumeguswa na kitu ambacho kimefanyika. Hatuwezi tukakaa waoga waoga sasa hatuongelelei. Sawa? Hata wakitaka kuua, unajua tutakufa tu at the end of the day by the way. Hata tukifanya nini. So kama wao wanataka kutufanyia hivyo, wao wacha wafanye hivyo wao wanavyotaka. But again hatutanyamaza. You know, the best thing ni tusinyamaze. Tukinyamazia wataona kama ni it's something right. It's something ambayo inatakiwa kufanyika hivyo. Yes, the same way unaonaga MPs wamenyamaza. Hakuna kitu ambacho wanafanya. Wakati Ruto anaharibu vitu au anafanya decisions zingine za ajabu, wao wananyamaza hivyo hivyo. Anaonaga mambo yakiwa comfortable. Yani anakuwaga comfortable. Sorry. Ruto anaonaga tu mambo yako sawa tu. Hao watu bora watu wanakubali there is no problem. I'll continue doing whatever I want to do. Umenipata mtazamaji wangu? So jiulize, leo kwangu, kesho inaweza ikawa ni kwako.
Very, very sad. Yaani vitu ambavyo tunaona very sad man. Very, very sad. Kama na unajua hata mimi nashangaa na huyo jamaa. Unajua nimemsikiliza huyo si ni DIG ama nani? Sasa DIG, mimi nataka nikuulize swali. Not DIG but the IG mwenyewe. Kama mbona tulikuwa tuna okay, hakuna witness, sijui alikuwa amefungiwa kwenye room yake, sijui wengi walikuwa wamekamatwa, akina nani pia walikuwa wamekamatwa. Msitufanyie hivyo bana. Anyway, sisi kitu ambacho tunajua ni one term. Na by the way, kama Ruto hajachangia atuambie ni nani huyo. Na kama kuna watu wanataka kumharibia jina tuambiwe ni akina nani hao. Ndio tujue ni nini tunafanya. Kwa sababu kwani huyu jamaa yuko powerful kiasi gani mpaka anaweza akatumana hivyo wa watu waendeshe aweke mafuta mpaka Nairobi hivi? Huyu mtu yuko very powerful kiasi gani mpaka anataka kumharibia William Samoei Ruto? Kwani Ruto hajui? Kwani Ruto sio rais? Hana nguvu ya kumwambia unafanya kitu kibaya? Au nyinyi ni kitu gani mnataka kusema jamani? Anyway, nimeona wamefika huko Central. I don't know hata wameenda kufanya nini. Sijui. I don't know. Labda wameenda kujitetea. Mimi sielewi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Albert again. Last time it was Richard Omondi, Richard Lemond from Elburgon. The other day it was Brian Odhiambo. The other day it was Njeri, our Njeri, who miraculously escaped from the police dragnet. This time it is Albert. Now, tomorrow it could be you or your son or your daughter. So for me, I'm not talking about condemning. Peacefully, again, peacefully. Everybody should stop knowing that it could be you or your daughter.
Okay.
We all go to Central Police Station. We camp there until justice is found for Albert, all of us. Our team, our legal team from the opposition will be there at 8, wanting to get details. We want immediately before anything else.
Fair enough.
We want to know who killed Albert and why. And we must dismantle cartels that are killing people, because they will come to you here tomorrow. If we don't dismantle, if we don't come for the dismantling, let me ask you a question. Because the second deputy president spoke about a squad, what happened?
Now,
What information did we get? These are the people killing our people. And they could come to me tomorrow.
Let me just ask this question.
Some those the
Jimmy, you can just go close and here.